Nataka tufungue kitabu cha Waibrania sura ya 8. Waibrania sura ya 8. Nimekuwa nikizungumza habari ya madhabahu na nikasema kwenye madhabahu kuna dhabihu, kuna kuhani. Tumezungumza mambo haya yote hapa, na nashukuru Mungu ya kwamba leo tukiwa katika siku ya Pasaka, nataka kuzungumza juu ya maagano, covenant, kwa sababu maagano huwekwa kwenye madhabahu. Covenants are made on altars. And I want God to help us to be able to look at a few things here by the grace of God. Nataka tusome maandiko haya, kitabu ni Waibrania sura ya 8 na mstari wa kwanza unasema, now this is the main point of the things we are saying. We have such a high priest, that is Jesus, who is seated at the right hand of the throne of the majesty in heaven, a minister of the sanctuary and the true tabernacle, which the Lord erected, not man. Verse 3, let's move on. For every high priest is appointed to offer both gifts and sacrifices. Tuliangalia mambo ya sacrifice. Therefore it is necessary that this one also have something to offer. For if you were on earth, you would not be a priest, since there are priests who offer the gifts according to the law, who serve the copy and shadow of the heavenly things, as Moses was divinely instructed when he was about to make the tabernacle. For he said, see that you make all things according to the pattern shown you on the mountain. But now he has obtained a more excellent ministry, inasmuch as he is also a mediator of a better covenant, which was established on better promises. Praise the name of the living God. Nataka nizungumze nawe kwa dakika chache, tutaendelea katika ibada zingine kuongea mambo haya, nguvu za maagano. Biblia inasema ya kwamba kile Yesu alikuja kuleta ni agano jipya, it's a new covenant. Kwa sababu tangu siku za Ibrahimu, tangu siku za Musa, Mungu aliandikiana agano lile tunaita agano la kale na wana wa Israeli. Niliwaambia siku ya kesha wale waliweza kuwa hapa ya kwamba isipokuwa ni kile Yesu alifanya, vitu zote ambazo tuna quote in the Old Testament zingekuwa za bure. Mambo tunayosema ya kwamba maadui watakuja kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba, yote ingekuwa ni bure. Tunayosema ya kwamba mahali Mungu tutakanyangisha miguu yetu tunapewa, ingekuwa ni bure kama si Yesu. The Old Testament was written to the Jews. Are we together? The Old Testament iliandikiwa Waisraeli. But thank God for Jesus. In Ephesians chapter number 2, maybe we can go there within that scripture on Friday during the Kesha. Ephesians chapter number 2 and verse number 12. Ephesians 2:12. What does the Bible say? That at the time you are without Christ, at that time you are without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and the strangers from the covenant. Nyinyi mulikuwa nje ya maagano yote, mulikuwa nje ya ahadi zote za Mungu, mulikuwa nje ya promises zote za Mungu, having no hope and without God in the world. Verse 13 inasema, but now in Christ Jesus, who you once were far off, have been brought near by the blood of Jesus Christ. Sema amen. Agano zote zilizoandikwa in the Old Testament Ziliandikiwa uzao wa Yakobo, uzao wa Ibrahimu. Sisi hatukuwa huko, lakini maandiko inasema kwa damu ya Yesu msalabani, sisi ambao tulikuwa mbali na hizo ahadi, tulikuwa mbali na hayo maagano, kwa damu ya Yesu tumeletwa karibu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu alipokuwa akiambia Ibrahimu mataifa yatanyenyekea, ni mimi pia alikuwa anaambia kwa damu ya Yesu nimeletwa kwa hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaposoma Deuteronomy chapter 8, mambo ya agano za Bwana, ahadi za Mungu, mataifa yote nitakuwa juu wala sio chini, nitakuwa wa kwanza sio wa mwisho. Mambo haya yalikuwa naandikiwa uzao wa Yakobo, lakini kwa damu ya Yesu tumeletwa hapo kwa hizo agano. So inue mikono yako juu mara moja tu, mwambie Bwana thank you for the blood. Mwambie Yesu asante kwa damu uliyomwaga. Asante kwa sababu ya damu yako imenileta kwa agano mpya, imenileta kuwa mrithi pamoja na wana wa Yakobo, imenileta kuwa wa kufanikiwa pamoja na wana wa Ibrahimu. Kwa damu yako msalabani, kwa damu yako msalabani, mahali pote na kanyanga ninapewa kwa damu yako msalabani. Oh, thank you for the blood in Jesus' mighty name. Ni vyema tuelewe ya kwamba hatuko chochote bila damu ya Yesu. Amen. Amen. We are nothing before God. We do not have the promises of God. It is only by the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya. Isingelikuwa ni damu ya Yesu, mambo yote yaliyoandikwa in the Old Testament ilikuwa ya watoto wa Yakobo. But thank God for that blood of Jesus. Praise the name of the living God. Leo kwa damu ya Yesu naweza kukiri ya kwamba watakuja kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba. Nikiwa kwa damu ya Yesu ninaweza kukiri ya kwamba hakuna silaha kinyume na mimi itakayofanikiwa. Nikiwa ndani ya damu ya Yesu ninaweza kukiri ya kwamba hata nikipita kwenye ubonde wa uvuli wa mauti sitaogopa chochote, maana yeye yuko pamoja na mimi. Praise the name of the living God. What is a covenant? Agano ni nini? A covenant is a binding legal agreement. It is a binding legal agreement between two people or two parties. It is a binding legal agreement between two people or two parties. Maneno hayo mawili, legal and binding, ni vitu za muhimu sana tunaposoma habari ya agano, kwa sababu tulicho nacho tunaita Biblia ni agano. Amen. Ndio tunasema tunalo agano la kale na agano jipya. This is a covenant. Amen. Amen. So it is a binding legal agreement, kumaanisha agano ufunganisha watu. Agano liko na sheria, si la kuvunja ovyo ovyo. Number 2, kitu ya kuelewa ni kwamba every covenant, you can call it agreement on a light note. Every covenant has terms and conditions. Every covenant has terms and conditions.
Kila agano liko na masharti. Haleluya. Ukienda kununua shamba mnaandikiana na mtu. Masharti ni hii ya kwamba mimi nitakuuzia shamba yangu, pesa ni hii, ukichelewa kulipa itabidi mimi nirejeshe shamba yangu, na kwa ile deposit umenipatia nikate pesa fulani, kwa sababu kila agano liko na masharti yake. Number 3, every covenant has benefits. Kila agano liko na faida. Number 4 to note as we stand here is that every covenant has consequences if it is broken. Kila agano likiwekwa vinavyofaa linaleta faida kwa walioweka hiyo agano. Na kila agano likivunjwa linaleta consequences kwa yule aliyevunja agano. Sema amen kama tuko pamoja so far. Sema amen kama tuko pamoja so far. Agano aina tatu. Number 1. Kuna mahali nataka tuelekee. Tutakapofika agano za kwenu nyumbani, I want you to first understand this, ili uelewe ile vita uko nayo, uelewe nafasi yako. Usipoelewa haya, hata nikikwambia tuombe tuvunje maagano, unavunja agano ukijua ni nini. What is it? There are 3 types of covenants. Number 1, ni maagano ambayo watu wawili huwekeana on equal terms. Ni watu waliotoshana. Maybe we can read this in 1 Samuel chapter, I believe, chapter 18. 1 Samuel chapter number 18 and verse number 3. 1 Samuel chapter 18 verse number 3. Then Jonathan and David made a covenant because he loved him as his own soul. Verse 4. Verse 4. And Jonathan took off the robe, we shall come to that later, that was in him and gave it to David with his armor, even his own sword and his own bow and belt. Daudi na Jonathan ni vijana, hakuna mkubwa kwa mwingine, lakini wanawekeana agano, wanaambiana ya kwamba sisi tutakuwa marafiki for life. Jonathan ni mtoto wa Saul. Sauli anatafuta kuua David, lakini wameandikiana agano ya kwamba mimi na wewe, we shall be friends for life. Agano linafanya Jonathan aasi baba yake, atembee na Daudi, kwa sababu we are in a covenant with David. This is the power of a covenant. David, we're in a covenant with you. This is my father, but we're in a covenant with you. Akamwambia Daudi, mimi na wewe, life for life as friends. Be of that. Another type of human covenant is the covenant of marriage. Please turn to Malachi chapter number 1. Malachi chapter number 1. This should make you never play games with marriage. Malachi chapter number 1. Let me check you the verse because of time. Thank you, Jesus. Yes, chapter 2, sorry. Chapter number 2, sorry. Verse number 13. Verse 13. Hii inastahili kukufanya that you should never play games with an institution called a marriage, because marriage is a covenant. This is God speaking. Mungu anazungumza, anasema, this is the second thing you do. You cover the altar of the Lord with tears, with weeping and crying, so he does not regard the offering anymore, nor receive it with goodwill from your hands. Listen, tulizungumza habari ya dhabihu kuletwa kwa madhabahu. Mungu anasema hivi, mumejaza madhabahu na machozi, Na pia dhabihu mumeleta, lakini Mungu hazipokei. Verse 14. Verse 14. Yet you say, for what reason? Kwa nini Mungu hapokei dhabihu zetu? Some of these things are very difficult to teach, but we must teach them because they're in the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani Mungu haupokei dhabihu zetu? It is because the Lord has been a witness between you and the wife of your youth, with whom you have dealt with treacherously. Yet she is your companion and your wife by covenant. Hallelujah. Hallelujah. You know, kuna watu nimeshuhudia wananiambia, "Pastor, unajua mimi huyo mwanaume hatukuwa tumeoana kwa sababu hatukuwa tumefanya harusi." Listen, ile siku mlienda nyumba moja, Bwana anasema hata kama pastor hakuwa, the Lord was your witness. Ati sasa ndio natafuta ule tutaunganishwa naye harusi. The Lord was your witness. Pastor, I want you to be my witness. No, in that first one, the Lord was your witness. Huyo ni mtoto tu tulipata. The Lord was your witness. Kuna amen huku leo ama zimeisha? Haleluya. Sijui nani aliambia watu kuoana ni harusi. That you can stay with a man for 1 year, kick him out. The second one, kick him out. Sasa ya tatu ndio unasema, "Pastor, ndio nataka kuoa." Wacha ushetani. The Lord was your witness. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. The Lord has been a witness between you and the wife of your youth, with whom huyo mama, huyo mke ambayo umetendea mabaya. Mungu anasema kwa sababu ya vile unamfanya, kwa sababu ya kile unamtendea, sadaka zako sipokei. Kuna amen tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee, wazee, Bwana asifiwe sana. Mungu anasema mimi ni shahidi wakati ambapo unamtenda mabaya, mimi ni shahidi yake. Na kwa sababu ya hayo unayoyafanya, hata ukienda Redeemed utoe sadaka, sitapokea. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Wandanda na wandugu, Bwana asifiwe. Nasema wandugu na wandanda, Bwana asifiwe. Usiache hujapikia mzee mpaka anaanza kukonda, tunaanza kuhesabu mifupa. Alafu nasema kusema hainuliwe. Bwana anasema you are wasting your time, enda upikie mzee kwanza. Acha nihubiri hapa karibu na Pastor Samdi anasema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amevaa nguo wiki moja haufui, unasema mimi sifuangi overall. Ukiolewa ulikuwa unaolewa na manager. Hizi mavitu ukiweka grease hivi na hii maoili, hii maoili na hiyo maoili ndio inaleta chakula kwa nyumba. Sasa imekuwa ni maoili ya garage. Tufunze hii ama tusifunze? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ana shida kwa shamba kulima, akikuguza hivi unamwambia don't touch me, hiyo mikono yako itanikata. Mungu anasema sadaka zako usitoe kwa sababu hatazipokea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee, hauwezi kuwa unavaa suit ya 15,000 alafu mama akihitaji nguo unamwambia enda chagua chagua.
Sahau sadaka zako, Mungu hatazipokea. Mutasema amen. Unajua nikiangalia hivi tu naona kuna watu naongelesha hapa. Vile unaniangalia. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hauwezi kuwa mzee unaenda town unakula nyama, alafu unabeba sukuma wiki, unaenda na toothpick kwa meno, alafu unapelekea mama sukuma, alafu unakuja kusema hallelujah. Mungu anasema hiyo mikono ni michafu, shukisha. Ndio wengine wanajaribu kuabudu, unafikiria ni kuabudu, hawajui ni malaika usukuma mikono chini, wanasema hiyo weka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiria wengine ni kuimba hawajui, si kuimba hawajui. Tunasema ruka, unakuta mtu anasema usifikirie ni kuruka, hawajui kuruka. Ni malaika wanasema hii miguu hata haina haja ya kuruka, ikae hapo kama tarimbo, ikae hapo. Sababu hata ukiimba ni PE unafanya. Atupokee hizo sadaka zako huku mbinguni. Mtasema amen. Haleluya. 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 Mumejaza madhabahu na machozi na sadaka mukaleta, lakini sipokei kwa sababu ya vile mnatendeana. Angalia mtu mwambie tengeneza nyumbani kwanza, tengeneza nyumbani kwanza. Anakusikia ama hakusikii? Mwangalie mwambie tengeneza nyumbani kwanza. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the second covenant of men. Number 3 is what we call political covenants. Joshua chapter number 9 and verse number 15. Joshua chapter 9 and verse number 15. Joshua made peace with them. These are the Gibeonites. Hatuna nafasi ya kusoma haya maandiko yote. Wagibeoni walipokuja wakadanganya Joshua ya kwamba Joshua, sisi tumetoka mbali sana. Joshua, sisi tumetoka safari, sisi ni watu wa mbali sana, sisi ni watu wa kutoka mbali sana. Wakamdanganya Joshua, akaingia kwa agano na wao. Joshua made peace with them and they made a covenant with them to live, and the rulers of the congregation swore to them. This is a political agreement. Hata siasa za leo zinafanywa kwa maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hata siasa za leo watu wanafanya kwa maagano ya kwamba mimi nikiwa kiongozi fulani, tuandikiane, wewe leta milioni zako 3 nifanye nazo campaign, na tuandikiane ya kwamba nikiingia barabara fulani wewe ndio utaweka murram. Are we together? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh pastor, nilituma tenda ya kusupply chakula sikupewa. Kuna covenant ilikuwa imeandikwa. Kuna mtu aligharamika kwa agano kwanza. Praise the name of the living God. Wewe ukipewa ushukuru Mungu. Mambo haya hufanywa kwa maagano. They are called political covenants. Hallelujah. That is the first type of covenant between two people. The second type of covenant is one-sided disposition of a covenant where one is superior. Agano ya aina ya pili ni agano ambayo watu wanaandikiana, lakini mmoja is superior than the other. Kumaanisha ya kwamba yule ambaye ni mkubwa ndiye anaandika agano, yule ambaye ni mdogo afuate. Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana ama hatuelewani? Ezekiel chapter 17 verse number 13. Ezekiel 17 mstari wa 13. Mahali ambapo watu ni wao, moja ni mkubwa, lakini kwa sababu yule mdogo anamuhitaji, wanaandikiana.
Amen. Hallelujah. Kitu iko loose hapa kidogo. Something is loose. Uko hapa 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 tuko speaker hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. And he took the king's offspring, made a covenant with him, and he put him under oath. He took away the mighty of the land. Wafalme ambayo ni ndogo, anamwambia wewe, ili kwamba niweze kukulinda, kodi yako utakuwa unaleta kwangu. Are we hearing what I'm saying here today? It's a covenant. Mahali mmoja ni mkubwa kuliko mwingine. The marriage covenant is not supposed to be like this. Unfortunately, that's where we are. Bwana Yesu asifiwe sana. Si nizungumze hii tu kidogo. Haleluya. Tuna mboma za Wakristo wanaongea kwa lugha ambazo mama is a nobody. Hawezi toa sauti. Yeye ni kununuliwa, alinunuliwa na ng'ombe. Angalia mdada aliye karibu nawe, mwambia wewe hautoshani na ng'ombe. Sio angalia mtu mwambie you are not equal to a cow. Eti kwa sababu mtu alitoa ng'ombe kwenu, sasa hata kuongea ni shinda, hata maneno ni ya kupimiwa. Salimia mtu ndanda, salimia mtu mwambie mimi hapana ng'ombe, mimi sitoshani na ng'ombe. Hati sasa kwa sababu mtu alitoa ng'ombe, sasa mimi nimekuwa tu kama ng'ombe ya kufuata. I refuse. The marriage covenant is not this covenant. It is not a one-sided covenant. The marriage covenant is a two-sided covenant. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Yaani kuna wanaume, sijui kwa nini nasikia niseme hii. Yaani kuna wanaume wanasema Bwana asifiwe, amen, haleluya. Lakini ukiona wake zao, ujaribu kuwaunganisha hivi, Unasema hapana, huyu ni wake. Unaambiwa he, ndiye huyo. Wakati huyu kinyozi ananyolewa, unajua kuna vinyozi nilienda juzi, mtu akaniambia kuna kinyozi, sijawahi hesabu hasara kama hiyo pastor. Mtu akaniambia kuna kinyozi nzuri sana hapa. Gani? Akaniambia hii, enda unyolewe hapa. Mimi nikaenda nikaketi. Nikanyolewa. Yule ananinyoa, ananiguzaguza huku, ananifinya. Sikuwa najua hii kuguzaguzwa hivi ni pesa. Haleluya. Sikuwa ninajua ni kulipa nitalipa, na finya finyo tumikia hivi na pakapatwa kwa kitu hapa. Sasa mimi nikamaliza, mimi nimezoea kutoa ile ka 50 yangu kamia, nikatoa. Mtu akaniangalia, nikamuuliza kwani kunyolewa ni pesa ngapi? Akaniambia ni 500. Ah, 5? 500. Nikamuuliza kutoa nywele kwa kichwa. Akaniambia hata hiyo mambo ingine tulikuwa tunafanya ni pesa. Kutoka hiyo siku, yani nilitoka hapo nimetoa jasho, hata lunch sikukula. Nikasema yani haleluya. Mzee, sitaki kuona unanyolewa na 500 na mke wako saloon anaenda na 200. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwambia siuende ushikwe kimoja hapa kingine hapa. This is a one-sided covenant. Mahali mmoja ndiye kusema, mwingine ni wa kusikiliza, wa kusemanga ndio. Yes sir. Genesis chapter 2 verse 17. Mungu alipea Adam maagizo as the superior God. Akamwambia Adam, chochote ambacho unahitaji, chochote ambacho unataka nitakupatia. Lakini on this one condition, the tree of knowledge of good and evil you shall not eat. In the day you eat. Kuna mtu ambaye anakaa kwa nyumba anaambiwa ile siku, yani ile siku Ile siku nitakuta utaenda kwenu. That is not a marriage. Mtasema amen ama mtasema? Ndanda kwani una ile siku nitakuta. Nilimekuja kugundua katika uchungaji kuna watu wanaishi maisha ya swara. Saa yote ako, unajua swara inakuranga ikiwa hivi, kwa sababu inaweza kwenda anytime. Angalia mtu mwambie hapana swara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wadada nimegundua kanisani wanaishi maisha ya swara. Maana aliambiwa ile siku nitakuta hii panga yangu haiko hapa mahali inakaaga, utaenda kwa mama yako. Sasa ndanda anaingia kwa nyumba jioni, anakuta panga haiko hapo, anasema on to max. Mzee anakuja anaanza kusalimiana, hey, mmeshinda aje huku? Ndanda anaanza kujibu akiwa narudi reverse, tumeshinda vizuri, tunaendelea vizuri. Ukiona mtu anazungumza akirudi reverse, ujue anajua anytime ni kwenda. Na wazee Mathenge muwe mnaniangalilia, kama kuna wazee wanazungumzia bibi zao, uone mama ameanza kurudi reverse hivi, anajua mahali kofi inaweza kufika, so ana keep distance. A marriage covenant is not a one-sided covenant. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. The one we are talking here is a one-sided covenant with benefits to the keeper. Yule ambaye anaandika agano hahitaji chochote, lakini mwenye kuandikiwa ndiye mwenye mahitaji. Adam, nimekuumba, kwa hivyo utaweka sheria zangu kwa hii shamba na wewe utakaa milele. Ile siku utavunja agano yangu, utaondoka. Huyo ni Mungu peke yake anastahili kukuambia hivyo. Ile siku sitakuta chakula hapa, utaenda kwenu. Ai, salimia mtu mwambie, ai, hii maisha ngumu sana. Honoring God, that is taking the place of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mbaya sana kuhandle cases za watu waliookoka wamepigania chakula. Mzee, ukikuta hakuna chakula, si uende ukule hoteli. Nikiwa nimeoa na saa hiyo ukiona kwanza mtu mwenye anakasirika sana, hakuna kitu alitoa. Ndanda ulizo hiyo ndanda mko naye ulitolewa ngapi? Hiyo ukiona wale watu waka sana, hey, hapa ni kwangu, hamnijui hapa ni nani, hamjui huyo ukimfuata. Hata mama yako kunywa sukari ilikuwa ile ni wewe mwenyewe ulikuwa umefinya. Number 3, the third type of covenant is God's self-imposed covenant. Yaani Mungu mwenyewe akajiwekea agano kwa sababu ya wokovu wetu. That's where we are coming today. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Mungu mwenyewe anajiwekelea mzigo wa kusema nitafanya chochote, hawa watu hata hawajielewi, lakini mimi nitahusika kuandikiana na wao, nitashughulikia hawa. Praise the Lord. Deuteronomy chapter number 7 verse number 6. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 6 inasema namna gani? Deuteronomy 6, 7, 6. For you are holy people. Sio watu walijifanya kuwa holy. Israeli ni Mungu aliwachagua akawatangaza ya kwamba you are holy people. The Lord your God has chosen you to be a people for himself, a treasure above all the people on the face of the earth. Verse 7. The Lord did not set his love on you, nor choose you because you are more in number than any other people, for you are the least of them all peoples. Naweza endelea kusoma. What God is saying ni kwamba sio nyinyi mlinichagua. That is what Jesus said, ya kwamba wanafunzi wangu sio nyinyi mlinichagua, ni mimi nilijitwika mzigo wa kuwachagua na kuwashughulikia. Hii ndio mambo shetani hataki ujue.
Ya kwamba sisi Mungu alichagua atoe mwanao wa pekee Yesu achukue nafasi yetu sisi tukiwa hatujijui. He chose to carry that burden himself. Zaburi 89 verse number 3. Psalm 89 verse 3. Psalm 89. I have made a covenant with my chosen. I have sworn to my servant David. Verse 4. Your seed I will. Your seed I will. Your seed I God will establish. Hakuna mtu ako na Mungu mzuri kama huyu tuko na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuchagua, anasema nitachukua jukumu ya kuimarisha uzao wako. David, I have chosen you. Si kwa sababu uko na chochote. I have chosen you, David. Your seed I will establish forever. I will build your throne to all generation. Oh, sema hallelujah to Jesus. Mungu anakuchagua, anasema dada, ni mimi nimekuchagua. Kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, mema nitakutendea. Hiyo mzigo Mungu mimi wewe, ya kwamba God is committed to keep Psalm 89, the same 89, verse number 34. Do you have Psalm 89 verse 34? The Bible says, my covenant I will not break. Huyo ni Mungu. Agano ambalo ameweka na wewe. Yeye anasema kama kuna kuvunjika kwa hiyo agano ni kutoka upande wako. Amen. Kama kuna kubackslide ni wewe utaamua kubackslide. Are we together? My covenant with you, mimi sitawahi vunja. Agano nililoweka na wewe, it is a permanent covenant. Sema thank you Jesus for you are covenant keeping God. Agano la amani nililoweka na wewe, haijalishi kama uko kwa moto, mimi agano langu litasimama hata ndani ya hiyo moto, bado utakuwa na amani. Oh, glory be to Jesus. Agano la utajiri niliweka na wewe, si kwa sababu uko Amerika, hata ukiwa na nyuki, I will still prosper you. My covenant I will not break. Agano Mungu aliweka na wewe, yeye hawezi kuvunja. Amen. Aliposema sitakuacha, he meant what he said. Na hiyo agano hawezi kuvunja. Hata watu wakikuacha, yeye hawezi kukuacha kwa sababu yeye hawezi kuvunja agano lake. Inua mkono wako sema thank you Jesus for you are a covenant keeping God. Deuteronomy chapter 7 verse 9. Nataka nikupatie maandiko mengi sana hapa, maana ni wakati wa kusoma. Amen. Before we get to prayer in days to come, you need to understand the meaning of covenant. Therefore, know that the Lord your God, he is God, the faithful God who keeps covenant and mercy for 1,000 generations with those who love him and keep his commandments. Yaani Mungu akiweka agano na wewe hapa leo mama, ako na uwezo wa kubeba hiyo agano to 1,000 generations. Ya ndugu mmoja ambaye alienda akapenda msichana sana, akapenda msichana, na huyu msichana alikuwa kipofu. Msichana akawa yeye haoni, lakini huyu ndugu akampenda akiwa hivyo alivyo. Ndugu akampenda, wakapanga, wakasema hata kuoana sisi tutaoana. Sasa ndugu yeye alipoona vile dada anateseka, alipoona vile huyu dada anateseka kwa kutoona, ndugu akaenda kwa daktari akamuuliza, je, kwa sababu huyu dada ndiye kona uwezo wa kunichunga mimi, wa kunitunza mimi. Yeye ako na uwezo wa kunilinda, yani kunitunza na watoto wetu. Mimi sitaweza kulea watoto, yeye ako na uwezo huo. Akauliza, je, inawezekana ya kwamba mimi nitolewe macho yangu, yeye awekwe, ndio tukioana maisha iwe rahisi kiasi? Daktari akamwambia inawezekana. Amen. Ndugu akaenda akatolewa macho, ikawekwa kwa dada. Dada akafungua macho, ndugu akawekwa ile macho kipofu ya msichana. Dada akafungua macho yake ikaona, ndugu akawa ndiye kipofu. Dada akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, si ni mimi tumekuwa na wewe kwa uhusiano, hata hiyo macho ni mimi nilikuwa nimeongea na daktari ya kwamba akuweke, sababu wewe utatutunza na familia, mimi nikae bila kuona. Dada akamwambia, mimi siwezi kuolewa na kipofu. Dada akaumilia na macho ya mtu. Oh God. God is a covenant keeping God. Bwana asifiwe sana. God is not like a man. Bwana Yesu asifiwe sana. So dada, ukitolewa macho uwe chonjo. Hallelujah. Oh, I will give you everything. Ngoja utajua mwanadamu ni nani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Pastor mmoja alikuwa na kanisa na ikawa ya kwamba kuna mshirika pale ni mgonjwa, anahitaji damu. So pastor wakaenda wakaambiana, huyu dada anamwambia, after all mimi ni mshirika wako for life. Mimi hii kanisa hata siwezi kuhama pastor. Mimi hata nikipona vitu zangu zote. Pastor akaenda akatolewa damu. Wakati dada alipona, hakuonekana kanisani. Sasa pastor alikuwa anasema, jamani, watu hawana huruma. Sasa hata damu yangu ameenda nayo. Yaani hata damu yangu basi. Sasa damu yangu ameenda naye. God is a covenant keeping God. Unapotembea na Mungu mpendwa, jua ya kwamba Mungu hawezi kuvunja agano lake. Ninasema Mungu hawezi kuvunja agano lake. Ndio sababu hata Yesu alipolia akiwa msalabani, Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu hawezi kuvunja agano lake. Ilibidi Yesu afe ili sisi tuokolewe, kwa sababu Yesu is God, is a God keeping covenant. He will keep his covenant forever. Sema hallelujah. Angalia mtu mwambie, God is not a man. Sema amen. Ezekiel 16 and verse number 62. Hata tukimalizia hapa tutaweza endelea next Sunday. Ezekiel 16 verse 62 inasema namna gani? I will establish my covenant with you. Then you shall know that I am the Lord. Mungu anajicommit ya kwamba agano nililoweka na wewe unaweza go and sleep because my covenant with you is established. Nini ilifanya Daudi asimame na auwe Goliath? Goliathi alikuwa Mfilisti, hajatahiriwa. Daudi alikuwa Myahudi aliyetahiriwa. Agano la Mungu, I will come to that maybe next Sunday. The signs ama ishara za maagano, ndio ujue kile ambacho kinakusumbua kwenu. Kunaweza kuwa na maagano mahali fulani. We will come to these things later. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Daudi alisimama mbele ya Goliathi, kwa nini alitangaza ya kwamba huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa? Kile Daudi alikuwa anasema ni kwamba sisi uzao wa Ibrahimu tulio na agano na Mungu ya kwamba hakuna mtu atakayesimama mbele zetu afanikiwe. We have the sign of circumcision which you Goliath do not have. We are in covenant with God which you Goliath do not have.
Usifikirie hii mawe Mungu aliingilia ovyo ovyo, no. Ni Daudi alikumbusha Mungu agano lake. Are we together, church? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alitafuta mbinu ya kuleta Mungu kwa hii vita. Akaona ile njia atatumia ni ya agano la Mungu, kwa sababu Mungu havunji agano lake. Akamwambia, wewe Mfilisti haujatahiriwa. Mbingu ikasema, okay, kuna mahali tuliweka agano, lazima tupiganie agano letu. Bwana Yesu asifiwe sana. I will establish my covenant. Agano ndizo zitakuhifadhi na Mungu, because God is committed to fulfill his covenant. Sema amen. Sema amen. Deuteronomy chapter 8 and verse number 18. Tunastahili kufunga ili tuende ubatizo. Amen. Look at this. You shall remember the Lord your God, for it is you that gives you power to make wealth, that he may establish his covenant. That he may establish his covenant. Alisema, I will bless the work of your hands. Ni vizuri tunapozidi kujifunza mambo haya tuelewe the terms and the conditions of covenant. Amen. Mungu aliweka kila agano ikiwa na masharti yake. Are we together? Ukitaka kuwa tajiri, utajiri hautakuja tu kwa kufunga na kuomba. Mbona hamsemi amen? Nauliza, mbona hamsemi amen? Kuna watu husema mimi nitafunga, nitaomba mpaka niwe milionea. Utakonda, ukufe, tukuweke kwa jeneza. Kwa sababu conditions za utajiri si maombi. Conditions za utajiri ni kufanya kazi na mikono yako, kutoa fungu la kumi, kutolea Mungu vitu zako. Those are the conditions of wealth. Wakati shetani anaona sisi tukiwa wajinga, anafurahi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, nitafunga. Kufunga na kuomba ni kuzuri, lakini kuna sehemu yake katika ufalme. You only become super spiritual but very poor. Amen. Unaweza kuwa wa kiroho sana, hata unaona malaika mbinguni, lakini ukutokea hapa ukikutana na danda, unamwambia danda, nisaidie na 50 bob, kwangu kutararwa njaa. Lakini mkiwa hapa kanisa ilikuwa inatetemeka hivi. Haleluya. Kwa sababu kila kitu iko na terms and conditions. Haleluya. Usipofanya kazi, hata uombe namna gani, ukiwa mvivu, hata uombe namna gani, ukiwa hautaki kufanya kazi, hata ufunge uombe, my brother, utafungiwa nyumba. Key ones. Hallelujah. No, there are people who want to spiritualize everything. Mimi nitaomba mpaka huyo landlord afungue. Utakuta kesho ameweka ya pili. Enda kibarua, fanya kazi, lipa mtu pesa yake akufungulie nyumba. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Every covenant in this Bible, nitaendelea kukufunza hii mambo baadaye. Every covenant in this Bible has conditions, it has its terms. Amen. Usiwe mtu wa kiroho lakini uwe mzigo kwa watu. Halo? Usiwe mtu wa kiroho lakini wewe ni mtu wa kutembeanga tu ndanda. Danda Bwana asifiwe. Danda Bwana asifiwe. Tunafikiria ni home visit unafanya. Danda Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na niliacha kwangu unga imeisha. That is spiritual conmanship. Nipatie hii nitakuja kulipa kesho. Na dada anajua hata hiyo kesho hakuna mahali anaenda kibarua. Ataamka saa 5.
Ukikutana na yeye saa 6 hata uso hajaoga. Na anasema mimi wanaume hawanioni. Wakuona ukiwa na mashurushuru huku saa 6. Ndio unaamka ati saa 6 ndio unapiga miayo. Hey, saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa 7 ndanda ako na socks kwa kichwa. Hizi unajua kuna nijua kuna ndanda wanararanga. Si, ni socks ama ni nini hizi mnavaa kwa kichwa usiku mkilala? Bado amefunga socks kwa kichwa. Asema Jesus is Lord. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Nimeona maono. Socks kwa kichwa saa 7 ndio utakula. Hallelujah. Let's be realistic, brothers and sisters. Kuna matajiri wameogopa kuja kanisani kwa sababu kanisa mtu akionekana tu ndiye yule. Kesho uko kwa soko yake. Bwana asifiwe ndugu. Na nilikuona kanisani jana brother. Na hii kanguo ni kazuri, mtoto wangu anaweza kuvaa. Ndio anakuambia okay ndanda barikiwa. Lipa. Mtu akija na lugha ya kiroho kukopa, unipigie simu umpatie. Haleluya. Nimeokoka. Bado unasikia kama niko na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki ndanda, hii nduka yako naona inaendelea. Hebu nisaidie na unga kilo 3 nitakuletea. Na unajua hauleti. Wacha uongo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Every covenant has its conditions. Kama Mungu atakubariki na pesa, enda fanya kazi. Na injili yangu iishie hapo. Tusimame kwa miguu yetu. Hiyo ingine mtahubiriwa na Pastor Musengere kwa ubatizo. Haleluya. Si tusimame kwa miguu yetu. Usiwe mvivu ukisema Bwana aliniahidi. In the days of possessing, niliambiwa zile siku za possess. You are there days injili ya possess. Hey, I possess. Possess, I possess. Ndugu mmoja akasikia injili, hey, possess, possess. So akafika Nairobi kwa street, kakuta gari nzuri, akaanza kuzunguka, I possess. I possess. Ako hata na kifunguo kwa mkono, kwa sababu waliambiwa kila mtu nunua kifunguo ya gari uanze kutembeanga nayo. Your car is there. Angalia mtu mwambie tuache ujinga, tuache ujinga wa kiroho. Gari haziokotwi kwa barabara my friend. Ndugu akatengeneza kakifunguo, drive a car, utatembea viatu ziishe. So akakuta gari, aanza kupossess, aanza kupossess, aanza kupossess, akatoa kifunguo. Wacha gari ipige nduru. Sema ndugu kukutwa. Hey. Ndugu alihama, ile inaitwa kuhama, na ndimi zake akiwa anaongea na lugha za mbinguni akiwa nazo, lakini Mungu anamwambia hiyo ni ujinga, gari haziposesiwi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si useme amen kama tunaelewana. Si useme amen kama tunaelewana. This is a covenant of God. Na kila ahadi iliyo hapa, it has its terms and conditions. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja juzi, na unisamee, mtu alinipigia simu akaniambia, Pastor, mimi nataka tuonane saa kuja na kasandaka. Haleluya. Sasa tukikuja hapa kupiga story hapa saa 3 asubuhi mpaka saa 6 tunapiga story, watoto wako walale njaa, halafu uende ulizwe leo umeshinda wapi? Nilikuwa kwa pastor, naambiwa rudi kwa hiyo pastor. Sasa mimi nitakupeleka wapi? Na kuna mwingine ako hapa kwa nyumba, nitakupeleka wapi? Wewe toka uende kazi, saa 11 ukitokea nipigie simu, pastor, tunaweza kuonana. Haleluya. I'm very serious. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm very serious.
Sababu tunaweza kusema saa hii tunataka kuweka tiles. Ulikuja na pesa ngapi? Hii ndio otako. Chukua bahasha ya tiles. Chukua bahasha. Wapi bahasha Ashas? Wapi bahasha? Si leo tulikuwa tulete pesa ya kuanza kuweka tiles.